Huku shule zikianza masomo wiki hii, chelewa chelewa ya Wizara ya Fedha kuachilia fedha za hazina ya maendeleo maeneo bunge nchini, yani NGCDF, imetajwa kusababisha shule nyingi kuwa na madeni ya mamilioni ya pesa. Akizungumza haya baada ya kuwakaribisha wanafunzi kwa muhula wa pili, mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Kipsigis, Christine Chumba, amesema kucheleweshwa kwa ufadhili wa elimu shuleni kumesababisha taasisi hiyo kuwa na deni la shilingi milioni 6. Aliongeza kusema kwamba ingawa anakabiliwa na madeni, juhudi za pamoja kutoka wazazi, walimu na wahisani wengine zimesaidia pakubwa kuendelea kutoa huduma ya elimu kwa wanafunzi na haswa wasiojiweza katika jamii.
Whole country had a challenge in terms of finances, and so we were not exceptional. Our parents were not exceptional. They tried a lot to pay. Of course, at the end of the year, we still had balances close to 6 million from the parents. And the CDF, the county governments, I think it was generally within the country that our finances were limited. So, but we keep the students in school. We parents within the classes support the children within their classes. We have a program like that. Like other parents pay for the needy students in their class. We have that when other areas do not manage. Even our own teachers, we have a kitty through the guidance and counseling where we contribute and we support the needy students. Yeah, very good program. There's enough space in the dorm. There is enough. The board has, together with the parents, have put up good infrastructure of late, new dorms, new classes, and therefore that's why we are able to manage the large number of students reporting.
Shule ya upili ya wasichana ya Tullow ilionekana kuwabwaga mibabe wa elimu.